Anasema yeye ni mfuasi wa Mtume Isa, kwa jina hilo analomwita Yesu Masia. Qur'ani imemtaja hiyo Masia yako Almasihu, wewe unaita Kiswahili Masia. Qur'ani imemwita nani? Wa qawlihim inna qatalna Almasiha, aliyependezeshwa na Mwenyezi Mungu. Ametumika neno almasihi kwa maana mpaka mafuta. Aliyepakwa mafuta si maana yake anafanyaje? Anapendeza, ananukia, na hiyo ni kinaya. Isa kaitwa mpakwa mafuta kwa sababu ya tabia njema. Yeye ni mfuasi wa Mtume Isa kweli, sawa sawa, lakini akawa anaikataa Qur'ani, anamkataa Mtume Muhammad. Huyo si sa Mungu alichokisema, alladhina atainahumul kitaba nini min qablihi. Unaachaje hiyo? Wale ambao wao tumewapa kitabu kitukufu cha Injili, min qablihi, kabla ya Muhammad na Qur'ani, hum bihi yu'minun. Hiyo ndiyo hali yake. Ametumia fiili liifadati lhali. Unaposema tajaddudan wastimrara ni liifadati lhalia, kwamba hiyo ndiyo itakuwa hali yao. Maisha yao ni kuikubali Qur'ani, kumkubali Mtume Muhammad. Ile aya inasemaje kule? Wa idh qala Isa ibn Maryama nini? Mjui Qur'ani bwana. Wa idh qala Isa ibn Maryama lilhawariyina nahnu ansaru nini? Man ansari ila Allah. Asipo ndipo taka nianza idh qala Musa liqaumihi ya qaumi lima tu'dhunani wa qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaykum falamma zaghu azagha Allahu qulubahum wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin. Fasiqin. Alafu ikafuata nini? Unaona maneno hapo. Wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israil inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurah wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu man falamma ja'ahum bil bayyinati, nani? Mtume Muhammad. Falamma ja'ahum bil bayyinati qalu hadha sihrun mubin. Kumbukeni na muzingatie story hii. Isa alifanya muhadhara na wafuasi wake akawaambia, enyi kizazi cha Mtume Yaqub, mimi ni mjumbe wa Mungu, nimetumwa kuja kwenu, lakini nimekuja kuthibitisha kwa mjumbe ambaye atakayekuja mbele yangu baada yangu, jina lake ni Ahmad, ambaye ndiye Muhammad. Hayo yote ni katika majina ya Mtume Muhammad. Lakini wameambiwa wakaitikia na wakamwambia Mtume Isa, tumekusikia mzee. Lakini falamma jaahum bilbayinati, mtume alipowafika na hoja za wazi kuthibitisha safari yake kutoka kwa Allah, walisema nini? Hadha sihrun mubin. Haya, hii siyo maneno ya Mungu, ni uchawi mtupu. Katika Injili wanayasoma na wanayajua. Ndio Mungu anatuambia, na ndiyo maana Qur'ani ikaambiwa ummul kitab wa muhaiminun alaiha, ndiyo kitabu kiongozi wa vitabu vyote. Qur'ani ndiyo kitabu kiongozi. Alladhina atainahumul kitaba, anza nyuma, walaqad wassalna lahumul qawla la'allahum yatadhakkarun. Na wallahi, kwa hakika ewe Muhammad, watu wako tumewafululizia maneno matukufu ya Qur'ani, aya zinawajilia tatran, Huenda kwa kurejewa rejewa maneno ya Allah wakaishi wakionyeka wenye kukatazika na kufundishika. Nyinyi mnapoleta shida, Mungu anawakumbusheni alladhina atainahumul kitaba, wale min qablihi, wale ambao tuliowapa kitabu kitukufu cha Injili hata kabla Muhammad yajaja na Qur'ani pia, hum bihi yu'minun. Sasa nyinyi mmekwama wapi? Hum bihi yu'minun, nyinyi mmekwama wapi? Mmeshikwa na nini? Hao ukitaka kumwamini mnasara wa kweli, mfuasi wa kweli wa Isa, Allah jalla subhana anataja alama zake. Mfuasi wa kweli wa Isa, mfuasi wa kweli wa Injili, hum bihi. Sifa ya kwanza azijaisha. Wa idha yutla alaihim, na wakisomewa hiki kitabu cha sasa alicholetewa Muhammad, Qur'ani, wafuasi wa Isa wa kweli. Wa idha yutla alaihim qalu, yani wakisikia Qur'ani na maneno yake usemaje? Amanna bihi, tumeamini. Innahu lhaqu min rabbina, hakika Qur'ani ni kweli tupu inayotoka kwa Mola wetu mlezi. Akina nani wanaosema hayo? Wanasara hao, wafuasi wa kweli wa Isa, supporters wa kweli wa Injili, wanasema innahu lhaqu. Kwa nini? Kwa nini waseme hayo? Inna kunna min qablihi muslimin, kwa sababu hakika sisi tulikuwa hata huyu Muhammad hajatusomea maneno haya, tulikuwa tumesalenda na kusilimu mbele ya Allah. Kwa hiyo yakija haya ndiyo yale yale. Soma kidogo historia ya askofu wa Najran aliposikia Hijazi, kwa maana Saudia, Kisikia Hijazi ni wapi? Ametokea mtu anatangaza ametumwa na Allah, yeye ni mtume. Tuliwahi kusema kisa hiki ili twende na aya hii. Aliwatuma watu watatu, riwaya nyingine nasema watu wawili, waende Hijazi wakamtafute huyo anayeitwa Muhammad, akasema yeye ni mtume wa Allah, wakampige masuali. Na aliwaambia watu wake, should be written, sitaki majibu tu ya maneno maneno, lazima majibu atakayokupeni mfanye nini? Muandike. Na yeye aliwapa masuali yakiwa yamefanywa nini? Yameandikwa, yakafikishwa kwa mtume. Mtume Qur'ani ishathibitisha alikuwa ni rajulun ummiyo, ni mtu ambaye hajui kusoma palipoandikwa na wala hawezi kuandika pakasomwa. Sio alikuwa hajui kusoma na kuandika, maneno gani ya kiumia? Hii Qur'ani kakufundisha nani? Sio alikuwa hajui kusoma na ila yeye ukiandika hawezi kusoma, ila ukimwambia hii surati Al-Qari'a, kumbe hapa Al-Qari'a anasoma yeye yote, ipo huku. Hajui kusoma palipoandikwa, na wala yeye ukimpa kidau cha wino na kalamu andike, hawezi kuandika ili mwingine asome. Mtume akamwita sahaba ambaye ni mtaalamu wa mambo hayo, nisomee. Wale wako mbele wanauliza, mzee mananta wa min ayi qabilatin anta wa bi ayi shay'in ay wa ayi shay'in ji'ta we. Maswali mangapi hayo? We ni nani na umetoka kwenye kabila gani na safari yako aliyokutuma Mungu amekupa vitu gani? Askofu anauliza, sio hawa uchwara. Wa idha urifa sababu, Wanataka askofu anataka kujua sababu za madai yake ama vigezo vya madai yake kwamba yeye nani? Ni mtume. Hebu nipe vigezo kwanza, we nani? Ashasoma katika Injili kwamba atakuja mtume wa mwisho kutoka katikati ya bara Arabu. Katikati ya bara, anaposema katikati ya bara Arabu anakusudia kutoka katika ukoo mtukufu katika makoo ya Waarabu. Akasema ana Muhammad ibn Abdillah min bani Hashim, mimi jina langu ni Muhammad mtoto wa mzee Abdalla, lakini natokana na ukoo wa mzee nani? Waarabu. Katika hizi lake.